Habari za usiku, ninakuja kwenu kutoka nyumbani kwangu hapa Utah, Marekani. Ninafurahi kuweza kufanya masomo haya ya maandiko matakatifu pamoja nanyi usiku wa leo. Nitakuwa najaribu kufanya hivi kama mara 5 kwa wiki, Jumatatu hadi Ijumaa ndo nitakuwa najaribu kufanya hizi video, kwa sababu ninataka kushiriki talanta ambazo Mungu amenipa pamoja nanyi. Nimeshaweka juhudi kwa muda mrefu kusoma maandiko matakatifu peke yangu kila siku, ila nimeona haitakuwa kitu kibaya kuwakaribisha kwenye masomo yangu ya maandiko matakatifu ili sote tuweze kupata kujifunza pamoja. Kuna ile wakati mwisho wa kitabu cha Yohana, ni Yohana sura ya 21, ambapo Yesu Kristo anaongea na Petro, na hii ni baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo, na anamwambia Petro, au anamuuliza hivi, anauliza je, unanipenda mimi? Petro anamjibu hivi, ndiyo Bwana, unajua kwamba ninakupenda. Halafu Yesu anasema, basi lisheni au walishe wanakondoo wangu. Halafu Yesu alimrudilia hilo hilo swali tena, anasema, Petro, unanipenda mimi? Petro anamjibu, ndiyo, unajua kwamba ninakupenda. Halafu Yesu anasema, lisha kondoo zangu. Halafu inatokea tena, Yesu anamuuliza tena na Petro anamjibu. Tunaweza kujiuliza ni kwa sababu gani Yesu alikuwa anauliza mara tatu. Kwanza, baada ya kufa kwa Yesu Kristo, Petro alirudi kuvua samaki. Yesu alikuwa amemfundisha, alikuwa amemtayarisha, akaenda kuvua samaki baada ya kufa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anamuuliza, kama unanipenda, mbona huwalishi kondoo zangu? Kwa hiyo mimi jana nilikuwa nasoma mistari hiyo pamoja na watu wengine chuoni, na nilikuwa nafikiria jinsi ambavyo mimi nimebarikiwa, na swali ambalo ninapaswa kujiuliza, na nyinyi nyote mnaweza kujiuliza hili swali: je, ninamfuata Yesu Kristo? Ninatumia talanta ambazo amenipa kwa ajili ya kutafuta ufalme wake, au ninazizika talanta ardhini? Unajua kuna ule mfano wa wakati kuna, sijui kueleza vizuri, lakini unajua ule mfano, kuna wafanyakazi watatu ambao wanapewa talanta na kuna mmoja wa mwisho ambaye anazika hiyo talanta ardhini ili hakuna kitu kisitokee. Kwa hiyo na Bwana anapomjia anasema, mbona imefanya hivyo? Nilipenda ukuze talanta ambayo nilikupa. Siku nyingine tunaweza tukasoma mistari hiyo yenyewe. Kwa hiyo mimi naona kwamba itakuwa vizuri nikishiriki maarifa ambayo nimepewa, maarifa kuhusiana na mafundisho ya Yesu Kristo ambayo nimepewa maishani mwangu. Na ujue kwanza, mimi ni mwanachama wa kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, na hiyo imani imenibariki sana maishani mwangu. Kuna watu wengi ambao hawatupendi sisi. Sijui ni kwa nini. Sisi ni Wakristo, tunamfuata Yesu Kristo, na kuna watu wengi ambao hata Wakristo wenzetu ambao hawatupendi. Na mimi nataka tu kuja hapa kushuhudia yale ambayo mimi nimeona, yale ambayo mimi nimebarikiwa nayo, ili ujue kwamba kanisa hili ni kanisa zuri sana ambalo sisi tunaamini ni kanisa la urejesho.
Tunaamini ni kanisa lile lile ambalo Yesu Kristo alijenga alipokuwa hapa duniani. Na siku nyingine nitaeleza zaidi kidogo kuhusiana na hivyo, na kuhusiana na jinsi ambavyo Yesu Kristo aliweza kuanzisha kanisa lake alipokuwa hapa duniani, alivyoweka mfumo wa mitume ambao walitakiwa kutuongoza, na jinsi ambavyo hiyo baada ya muda ilipotea. Kwa sababu unajua kuna makanisa mengi sana, madhehebu mengi ya Kikristo, na kuna madhehebu mengi ambayo hayakubaliani tu. Kuna mengine ambayo wanasema ubatizo ni lazima, mengine wanasema hapana, hatuhitaji ubatizo. Na ubatizo ni mfano mmoja tu. Kuna wengine wanafikiri Yesu, Mungu na Roho Mtakatifu ni mtu huyu mmoja. Kuna wengine ambao wanafikiri ni watu watatu tofauti. Kuna mafundisho mengi ambayo yanakinzana. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kwa neema ya Mungu kanisa lake liliweza kurejeshwa tena pamoja na mamlaka yake na mfumo wa kanisa ambao Yesu Kristo aliweka. Kwa hiyo sisi katika kanisa letu tuna mitume 12, tuna nabii ambaye anatuongoza, na tunaamini kwamba hili ni kanisa la Yesu Kristo kama ilivyorejeshwa katika siku hizi za mwisho. Kwa hiyo ukiwa na maswali usiogope kuuliza. Najua hii inaweza kuwa kitu kipya kabisa, lakini usiogope. Unajua mambo mapya hatupaswi tu kuyaepuka, kwa sababu labda kuna vitu ambavyo tunaweza kujifunza. Kwa hiyo nitasema hivyo tu, lakini kitu kingine, labda umewahi kusikia Kitabu cha Mormoni na pia labda ninataka kufanya hizi video kwa ajili ya wale ambao wanataka kujifunza kuhusu kanisa na pia wale ambao wameshakuwa waumini wa kanisa, lakini video kuhusu kanisa kwa lugha ya Kiswahili si nyingi. Kwa hiyo ninapenda kufanya hii content kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wameshajiunga na kanisa wawe na community, wawe na mahali ambapo wanaweza kuona mwamini mwenzao akisoma maandiko matakatifu na nini. Kwa hiyo wakati huu nitakuwa nazingatia kusoma Kitabu cha Mormoni, ushuhuda mwingine wa Yesu Kristo. Na nimeweka lengo kubwa sana, lengo ambalo litakuwa vigumu. Ninataka kusoma kitabu kizima chote kabla mwaka haujaisha. Nafikiri itakuwa labda tarehe 31 mwezi wa 12 ndo nitamaliza, kwa sababu itachukua muda mwingi tu. Ni kurasa 659. Si rahisi, ila kwa neema ya Mungu tutaweza pamoja. Na kwa hiyo nitakuwa najaribu kusoma kama mara 5 kwa wiki. Nitakuwa nasoma haraka kidogo. Kwa hiyo ni kama nitasoma sura moja, halafu nitatoa mawazo machache kuhusiana na sura hiyo, halafu tutaendelea. Zaidi sana nataka uwe na nafasi ya kusikiliza Kitabu cha Mormoni, kwa sababu kama nilivyosema, vyanzo vya kusikiliza mambo ya Injili ya Yesu Kristo ya urejesho si vingi, ni vichache sana. Kwa hiyo inabidi tuweke juhudi kufanya video kama hizi ili kusaidiana kujifunza. Kwa hiyo leo tunaanza Kitabu cha Mormoni. Nina matumaini kwamba kitakubariki sana maishani mwako. Kitabu cha Mormoni ni kitabu ambacho kimenisaidia sana kuelewa mafundisho ya Yesu Kristo, kuelewa yeye ni nani kwangu, hata kuelewa Biblia. Kitabu cha Mormoni si Biblia, ni kitabu kingine tofauti ambacho kiliandikwa na manabii ambao waliishi Bara za Amerika ya kale. Kwa hiyo tunajua Biblia iliandikwa upande wa magharibi, mashariki, samahani, mashariki wa dunia. Na tunaamini kitabu cha Mormoni kiliandikwa upande wa magharibi wa dunia. Mashariki, magharibi. Na ukiziweka pamoja unapata maneno mengi sana ambayo yatakusaidia kuja kwa Yesu Kristo. Na ninajua kuna hofu kwa watu wengi nikisema kama kuna kitabu kingine cha maandiko matakatifu. Wengi wanasema kwamba hatuwezi kuwa na kitabu kingine, ni Biblia tu ambayo tunaweza kuitumia kwa ajili ya kujifunza kuhusu Mungu na kwa ajili ya neno lake. Ila mimi ninajua Mungu ni mkubwa na anaweza kufanya chochote anachokitaka. Na ninaamini kwamba anatupenda, na kwa sababu anatupenda ametutumia manabii ambao wanaweza kutuongoza. Hao manabii, unajua, kutoka mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kutoka mwanzoni tunajifunza kuhusu hao manabii, Adamu, Ibrahimu, Musa, Isaya, Elia, wengi, wengi, kuna wengi. Na manabii naona ni zawadi kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu hakutuacha peke yetu hapa duniani. Hapana. Alitutumia manabii kutufunulia mapenzi yake kwetu, kutufunulia mipango yake kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo manabii wanasaidia sana. Wanatusaidia kujifunza maneno ya Yesu Kristo, na ninajua kwa kufuata maneno ya manabii tutabarikiwa. Na kwa hiyo nilitaja hiyo kwa sababu Biblia yenyewe iliandikwa na manabii. Unaona hizi tabs. Kuna manabii wengi ambao wameandika katika Biblia. Hata unaweza kuona hapa vitabu hapa, hivi ni vitabu vya Agano la Kale tu. Na kitabu cha Mormoni vivyo hivyo kiliandikwa na manabii ambao waliongozwa na Mungu, ijapo walikuwa upande mwingine wa dunia. Na hii inatufundisha nini? Ni ushuhuda mkubwa sana wa Yesu Kristo. Kwa sababu kama kuna manabii ambao walifunuliwa kuhusu Yesu Kristo, tunajua kwamba walifunuliwa. Hata tukisoma Isaya sura ya 53 mstari wa 3 hadi 5, anatabiri maisha ya Yesu Kristo hapa. Anasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo, hiyo ni mfano mmoja tu wa jinsi ambavyo maisha ya Yesu Kristo yalitabiriwa katika Biblia. Na kitabu cha Mormoni chenyewe kinashuhudia sana kuhusu Yesu Kristo. Sana. Nitasoma maandiko kutoka kwa nabii moja ambaye aliitwa Mfalme Benyamini. Mfalme Benyamini aliweza kutabiri kuhusu maisha ya Yesu Kristo. Na alisema hivi: kwani tazama, wakati unakuja na sio mbali sana, kwamba kwa uwezo Bwana Mwenyezi ambaye anatawala, ambaye alikuwa na yuko kutoka milele yote hadi milele yote, atashuka chini kutoka mbinguni miongoni mwa watoto wa watu, na ataishi katika hema takatifu ya udongo, na ataenda miongoni mwa watu akitenda miujiza mikuu, kama kuponya wagonjwa, kufufua wafu, kusababisha viwete kutembea, vipofu kupata kuona na viziwi kusikia, na kuponya kila aina ya magonjwa. Na atatoa mashetani au pepo wachafu wanaoishi katika mioyo ya watoto wa watu. Na lo, atavumilia majaribu na maumivu ya mwili, njaa, kiu na uchovu, hata zaidi ya vile mtu anaweza kuteseka, ila tu hadi kifo. Kwani tazama, damu inatiririka kutoka kwa kila kinyweleo, mateso yake yatakuwa makuu kwa sababu ya maovu na machukizo ya watu wake. Na ataitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Baba wa mbingu na dunia, muumba wa vitu vyote tangu mwanzo, na mama yake ataitwa Mariamu. Kwa hiyo tunasikia mafundisho ya Mfalme Benyamini hapo. Hayo mafundisho aliyasema karibia mwaka 124 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kwa hiyo alikuwa anatabiri kabisa mambo haya. Alijua mama yake angeitwa Mariamu na nini, angejua Yesu angetenda miujiza na angefanya vitu vingi tu. Angeteseka na kufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo mimi napenda sana kitabu cha Mormoni. Nakisoma pamoja na Biblia kwa sababu kinanijenga na ushuhuda wangu. Na pia ninajaribu tu kuonyesha kwamba kitabu cha Mormoni ni ya thamani kubwa, na pia kwamba ni sawa kusoma kitabu cha Mormoni. Najua imefundishwa sana kwamba hakuna neno jingine lolote nje ya Biblia ambalo tunaweza kuliita neno la Mungu. Hakuna lolote jingine. Kwa hiyo nataka kukuonyesha kwamba inawezekana Mungu ameweza kufunulia manabii wengine. Na amewafunulia mambo hayo hayo ambayo yaliandikwa katika Biblia. Na tukisoma Wakorintho sura ya Wakorintho wa pili sura ya 13. Hapa Paulo anasema hivi, mstari wa kwanza, nasoma katika jina la Yesu. Hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Kwa hiyo hata Biblia ni ushahidi mmoja wa Yesu Kristo. Kitabu cha Mormoni ni ushahidi mwingine. Pamoja kuna mashahidi mawili. Na kama anafundisha hapa, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Kwa hiyo hivi vitabu viwili vinasaidiana sana. Kuna vitu vingi katika Biblia ambavyo vinanisaidia kuelewa kitabu cha Mormoni, na kuna vitu vingi katika kitabu cha Mormoni ambavyo vimenisaidia kuelewa Biblia. Na pia kusudi sio tu kuelewa vitabu. Kusudi kubwa ni kuokolewa na Yesu Kristo, ni kumwamini Yesu Kristo na kuongozwa naye. Na tukisoma Timotheo sura ya au Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa 16, tunajifunza kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo hapo ni kusudi la maandiko matakatifu kutuongoza, kutuonya makosa yetu na kutusaidia kuingia kwenye njia ya haki na kuwa kamili kupitia kwa Mungu. Na tunajua kwamba hatuwezi kukamilika pasipo kupitia kwa upatanisho wa Yesu Kristo ambao aliufanya alipokuwa hapa duniani. Kwa hiyo ninakuahidi ukisoma vitabu hivi viwili pamoja utapata kumjua Yesu Kristo zaidi. Ukisoma kitabu cha Mormoni kila siku utajifunza vitu vingi sana na utakuwa unahisi Roho Mtakatifu sana. Wagalatia sura yake ya 5 mstari wa 22, mstari wa 22, nimepoteza hapo. Wagalatia, ndio kuanzia mstari wa 22, si 22, ni ndio 22, mstari wa sura ya 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. 23. Upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ukisoma kitabu cha Mormoni, haya matunda ya Roho yatakujia kabisa, na utaweza kuendelea kujifunza kuhusu Yesu Kristo na kujua jinsi ya kumkaribia yeye na kupata kuokolewa. Na pia sijataja kitu kimoja kingine kuhusu kitabu cha Mormoni. Tunajifunza pia kuhusu kipindi ambacho Yesu aliweza kutokea watu wale wa bara ya Amerika ya kale baada ya kufufuka kwake. Sasa unaweza kujiuliza, hiyo ni kweli? Hiyo kusema hiyo ni kitu kikubwa, na kusema kweli vitu vingi ambavyo nimekuwa nasema leo ni vitu vikubwa. Kusema kwamba kanisa la Yesu Kristo la watakatifu wa siku za mwisho ni kanisa la Yesu Kristo lenyewe ambalo yeye alilianzisha. Kusema kwamba kitabu cha Mormoni kama Biblia ni neno la Mungu, najua hiyo pia ni neno kubwa, ila ninaongea kulingana na uzoefu wangu. Kwa hiyo uichukulie jinsi unavyotaka, ila ninataka kukupa ahadi kwamba ukifanya vitu hivi, ukisoma kitabu cha Mormoni, utapata kujua kwamba kitabu cha Mormoni ni cha kweli. Na utakuwa unasoma sehemu kama hizo, sehemu kama wakati Yesu Kristo alipowatokea hao watu, na ushuhuda wako utajengeka. Nacheka kwa sababu sijui kama neno hilo ni neno halali katika Kiswahili. Ila nitaka kusema kuhusiana na hiyo, hata Yesu mwenyewe alisema kwamba kuna watu wengine ambao atawaleta kwake. Katika Yohana sura ya 10 mstari wa 16 anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji moja. Sawa? Sasa Yesu anapowatokea kundi ambalo linaitwa Wanefi katika kitabu cha Mormoni, Baada ya kujionyesha kwake na kuanza kuwafundisha, baada ya kujidhihirisha kwao na kufundisha injili yake miongoni mwao, anasema hivi, na hii ni Nefi wa 3 sura ya 15 mstari wa 20. Na kweli nawaambia tena kwamba makabila mengine yametengwa na 21, mstari wa 21. Na kweli nawaambia kwamba ni nyinyi ambao nilisema, kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, hao nao ninapaswa kuwaleta, na watasikia sauti yangu, na kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Kitabu hiki ni cha kweli. Na kuna ahadi mwishoni mwa kitabu. Mwandishi wa mwisho katika kitabu cha Mormoni anaitwa Moroni, na yeye alikuwa anakimbia watu ambao walikuwa wanajaribu kumuua, na alikuwa anaandika kitabu cha Mormoni kwenye bamba za dhahabu, ili iweze kuhifadhiwa mpaka baadaye, mpaka kipindi Nabii Joseph Smith aliweza kukipata na kukitafsiri kwa uwezo na karama ya Mungu. Na hapa kabla hajakamilisha kitabu anasema, tazama, ningewashauri kwamba mtakaposoma vitu hivi, ikiwa itakuwa hekima katika Mungu kwamba myasome, kwamba mngekumbuka jinsi vile Bwana amekuwa na huruma kwa watoto wa watu kutokea kuumbwa kwa Adamu hadi chini mpaka wakati ambapo mtapokea vitu hivi na kuitafakari katika mioyo yenu. Kwa hiyo hapo kwanza tukumbuke jinsi vile Bwana amekuwa na huruma kwa watoto wa watu. Tukumbuke jinsi alivyoweza kuokoa wana wa Israeli, alivyoweza kumwezesha Musa kugawa bahari ya Shamu, kugawanya bahari ya Shamu, na pia vitu vingi, miujiza na baraka nyingi ambazo zimekutokea wewe maishani mwako. Ukumbuke hiyo wakati unasoma kitabu cha Mormoni. Kama unajiuliza, je, hiki kitabu kinaweza kuwa cha kweli? Kinaweza kuwa neno la Mungu? Kinaweza kuwa maneno mengine ambayo Mungu ameweza kutupa ili kutuongoza na kutusaidia kuelewa maneno yake mengine na kuelewa jinsi ya kumkaribia Yesu Kristo na kuokolewa katika ufalme wa Mungu. Mimi ninaamini kwamba Bwana ana huruma hiyo. Kwa hiyo ninaamini kwamba anaweza kutuwezesha kuwa na kitabu hiki kutusaidia. Sawa. Na mtakapopokea vitu hivi, ningewashauri kwamba mngemuuliza Mungu Baba wa milele katika jina la Kristo ikiwa vitu hivi si vya kweli. Na ikiwa mtauliza na moyo wa kweli na kusudi halisi, mkiwa na imani katika Kristo, atawaonyesha ukweli wake kwenu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utajua ukweli wa vitu vyote. Sawa. Kwa hiyo haya maneno ni ya umuhimu mkubwa sana. Na kusihi na kualika usome kitabu cha Mormoni na uitafakari na umwombe Mungu, muulize Mungu, atakujibu, atakusaidia kujua kama hiki kitabu ni cha kweli. Na ni muhimu sana. Kwa nini ninafundisha kuhusu hiki? Kwa nini ni muhimu? Unajua, maisha ni kitu cha ajabu sana sana. Unaweza kuwa unatembea tu, alafu unaanza kuwa na mawazo. Unaanza kuwa na mawazo mengi, unasema, unajiuliza, namna gani? Kwa nini niko hapa? Nani aliniumba? Kwa nini niko hapa duniani? Nitaenda wapi baada ya kufa? Maswali kama hayo ni maswali makubwa sana ambayo kuna watu wengi wasio na majibu kwa swali hilo.
Na ni maswali muhimu zaidi ambayo tunaweza kuwa nayo, ndo nafikiri mimi. Na Kitabu cha Mormoni kitakusaidia kuelewa majibu kwa maswali hayo. Tulitoka wapi kabla ya kuja hapa duniani? Kwa nini tuko hapa duniani? Mungu anataka nifanye nini? Mungu ni nani? Ninawezaje kumkaribia na kumjua? Ninawezaje kumfuata? Na kuna maswali mengine pia. Ninawezaje kusaidia familia yangu? Ninawezaje kulea watoto wangu? Ninawezaje kuwafundisha kufuata Mungu? Ninawezaje kuwa mtu mwenye Roho Mtakatifu akiwa ananiongoza maishani mwangu? Maswali ni mengi. Ninawezaje kupata faraja wakati nimefiwa? Kitabu cha Mormoni kitakusaidia. Ninajua kitakusaidia, kitakupa mwanga ambao utaweza kukusaidia na maswali kama hayo. Na pia itakusaidia kujua kama hatima yetu ni nini, tutaenda wapi baada ya kufa. Na kinafundisha sana kuhusu upatanisho wa Yesu Kristo. Na nikisema upatanisho wa Yesu Kristo, ninamaanisha wakati alipoanza kuteseka bustani ya Getsemani, aliposulubishwa msalabani na alipofufuka. Kwa sababu mambo hayo katika Kitabu cha Mormoni, ni kitabu cha Alma sura yake ya 7 kuanzia mstari wa 11 nafikiri. Kuanzia mstari wa 11, kuanzia mstari wa 10 inasema, na tazama, atazaliwa na Mariamu huko Yerusalemu, ambayo ni nchi ya baba zetu. Yeye akiwa bikira, chombo cha thamani kilichochaguliwa, ambaye atawezeshwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kupata mimba na kumzaa mwana, ndiyo hata mwana wa Mungu. Na atakwenda na kuteseka maumivu na masumbuko na majaribio ya kila aina, na hii kwamba neno litimizwe ambalo linasema atabeba maumivu na magonjwa ya watu wake. Kwa hiyo tunajua aliteseka sana. Yesu aliteseka sana, na ilikuwa kwa ajili ya kubeba mizigo yetu. Na anasema pia, na atajichukulia kifo, ndio ilitokea aliposulubishwa, ili afungue kamba za kifo ambazo zinafunga watu wake. Kwa hiyo hapa tunafundishwa kwamba kwa sababu Yesu aliweza kufa na kushinda kifo, yani kufufuka kwake, sisi tumewekwa huru, sisi sote tutafufuliwa. Ndo naamini sisi sote tutapata kufufuliwa. Kuna andiko, acha nitafute kidogo. Nimesahau iko wapi, lakini ni katika Biblia kuhusu ufufuko. Unapata kitabu changu nimeandika mistari mingi ya maandiko matakatifu humu. Lakini kuhusu ufufuo, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 20. Hapa najua Paulo anafundisha kuhusu ufufuo. Anasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Kwa hiyo Labda unaweza kuona jinsi ambavyo Kitabu cha Mormoni na Biblia vinaendana, vinatusaidia kuelewa mafundisho ya Yesu Kristo. Na kwa hiyo nilikuwa nasema tu kwamba ni muhimu sana kujijulia ukweli kama Kitabu cha Mormoni ni cha kweli, kwa sababu kina mafundisho mengi sana ambayo mimi ninaamini ni mafundisho ya manabii watakatifu wa Yesu Kristo ambao wao walifunuliwa mpango wa Mungu, walifunuliwa mambo ambayo yaliweza kufundisha katika kitabu hiki. Kwa hiyo asante kwa kuangalia hii video nzima. Nina matumaini angalau watu wachache wameweza kuangalia video nzima, lakini nimeshukuru sana. Ukipenda, nitakuwa najaribu kupost sana tukianza kusoma Kitabu cha Mormoni pamoja, tuanze kukielewa pamoja na kufaidika kutoka mafundisho yake. Mimi nimefurahi wakati huu kuweza kusoma mistari hii, na ninajua kwamba katika hii miezi mitatu ambayo nitakuwa najaribu kusoma Kitabu cha Mormoni chote, ninajua nitabarikiwa. Ushuhuda wangu wa Yesu Kristo utaweza kupata kuwa imara zaidi. Na siwezi kuweka mpango rasmi kwa sasa, lakini ikiwezekana nitapenda mwezi wa kwanza kuanza kusoma katika Agano la Kale. Katika kanisa letu tunapitia vitabu vyetu vyote moja kwa mwaka. Kwa hiyo mwakani tutakuwa tunasoma Agano la Kale, miaka miwili ijayo tutakuwa tunasoma Agano Jipya, na miaka mitatu ijayo tutakuwa tunasoma Kitabu cha Mormoni. Kwa hiyo lakini nimetaka kukisoma hapa kwanza ili hasa nyinyi nyote ambao ni waumini wa kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, au nyinyi ambao mnavutiwa na mafundisho haya na mnataka kujifunza zaidi, muweze kuwa na sehemu ya kusoma na kusikiliza mafundisho ya Yesu ya Kitabu cha Mormoni. Najua maisha ni busy sana, labda hawezi kupata muda mzuri kukaa na kusoma. Kwa hiyo labda nikiweza kusaidia kwa kukusomea na kusema mawazo yangu. Sawa. Naona muda umeenda sana. Ni karibu saa 6 usiku. Inabidi nilale. Poa. Asanteni sana jamani, ninawapenda, ninafurahi kuweza kufanya hizi video. Unajua inanipa nafasi kuweza kutoa mawazo yangu tu. Mimi napenda sana kuongelea mambo makubwa. Kwa hiyo asanteni sana. Usiku mwema.